Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo nataka niwape siri nne. Nataka niwape siri nne za mafanikio. Na wallahi ladhimu, siri hizi kama utazikamata kwa vizuri kabisa na ukazifanya kazi, basi utakuja kuona maajabu yake. Siri hizi nne ambazo leo nakupa, kama utazitekeleza na kuzifanya, haitafikia kipindi wewe ukakosa mpaka pesa ya kula, haitafikia hatua hiyo. Ndugu yangu, tunapoongea leo, kuna watu tuna maisha magumu sana. Yaani mimi nina maisha magumu, lakini kuna mtu ana maisha magumu, yani mara kumi, yani mimi kwake yeye mimi tajiri. Na si mimi, hata wewe. Kuna jirani yako unaishi naye, yani unamuona kabisa huyu hali yake, yani dhaifu hali kabisa. Yaani yule mtu ambaye dhalili kabisa. Basi wallahi kama utakamata haya mambo manne ninayokuambia, hautafikia hatua hiyo. Nakupa siri hii, yafanye haya, na wallahi lazima utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Katika haya mambo manne ninayokupa, mambo mawili haya yafanye siku ya Ijumaa, alafu mengine hayo ya kawaida. Nitakuelekeza jinsi ya kuyafanya hayo mawili katika siku ya Ijumaa ni mambo gani, na hayo mengine ambayo kwamba wewe utaenda kuyafanya. Hii ni siri moja kubwa sana, ishike na ifanyie kazi, wala usidharau shekhe wangu. Tunapeana faida hizi ili mradi kwamba kila mmoja apate ujumbe, alafu iwe hiari yake mwenyewe, imma shakiran wa imma kafuran, ama awe mwenye shukurani kumshukuru Mwenyezi Mungu, ama wenye kukufuru, ama atekeleze haya manne, ama akadharau. Hiyo itabaki katika miliki yake mwenyewe. Lakini mimi kwa faida tu nitakupa haya manne, wewe yashike, yakamate, alafu uone muujiza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo muhimu sana haya, na hii ni siri nzito nakupa. Mimi kwa bahati nzuri, mwalimu wangu alionifundisha Qur'ani au alionifundisha dini, mwalimu wangu mwanzo kabisa ni Mpemba. Ni Mpemba. Nimekaa Jang'ombe pale takriban miaka 9 mpaka 10 kwa mwalimu wangu huyu. Mwenyezi Mungu amrehemu, shida kule mbele ya haki. Baada ya hapo nikaondoka, nikarejea tena mara ya pili nikiwa tayari mkubwa mkubwa tena, najielewa kabisa. Kuna siri nyingi sana amenipa, lakini miongoni mwa siri alizonipa ndio hizi ambazo leo nataka nikwambie na wewe zishike. Kila mara nikikutana naye shekhe wangu alikuwa ananiambia katika maongezi, basi lazima siri hizi alikuwa ananipa. Kiniona mwanafunzi wake bado kila kiniangalia sema hapana, kuna mambo manne yakamata sana, yashike sana haya manne. Na haya manne ndio leo nataka nikupe na wewe yashike uyakamate, alafu uone maajabu na muujiza wa haya mambo manne. Wallahi, yani kama utayakamata haya manne, mimi nakwambia hautafikia hatua mpaka ukadhalilika kabisa. Haitafikia hatua hiyo. Chukua peni na karatasi sasa nianze kukutajia moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Jambo la mwanzo kabisa katika hayo manne, jitahidi sana sana, acha madhambi. Acha madhambi. Madhambi ndio jambo la kwanza linalopelekea sisi maisha yetu kwa magumu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, walau anna ahla alqura amanu wattaqahu lafatahna alaihim barakatu minas samai wal ardi walakin kadhabu. Mungu anasema laiti watu wa mijini, laiti watu wa vijiji, laiti watu wa miji wangemwamini Mwenyezi Mungu na kumwogopa yeye Mwenyezi Mungu, basi Mungu ameahidi kwamba angefungua, sio angeteremsha, angefungua baraka za mbinguni na baraka za ardhini. Walakin kadhabu, lakini sisi wanadamu tumekadhibisha. Hofu ya Allah imekuwa haipo, imani imekuwa haipo, madhambi. Na miongoni katika dhambi ambayo inaochangia wengi sana kwa mafakiri sisi ni zinaa. Zinaa.
Leo utamkuta mtu atajiepusha na riba, atajiepusha na bange, atajiepusha na ulevi, atajiepusha na nini, lakini hapa hatari sana shekhe. Kwa siri ya kwanza, jiepushe na maasi. Hii ndio siri ya kwanza kabisa. Maasi yanachangia sana hali kuwa mbaya, jiepushe nayo shekhe. Siri ya pili, mswalie sana Mtume Muhammadi kwa wingi sana katika siku ya Ijumaa kama leo. Ikifika Ijumaa, kithirisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walau kwa uchache upate 1500. Unaweza ukafanya baada ya swala subhi kidogo, ukafanya baada ya Ijumaa kidogo, lakini kutoka la asri kwenda magharibi pale zidisha sana kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni siri ya pili nakwambia Sheikh. Na ukikamata hii haya nakwambia, umalizi miezi mitatu Sheikh, utaona hali yako inabadilika. Hii ni siri ya pili, mswalie sana Mtume Muhammad kwa siha yoyote ile. Ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Au ukasema ile Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam, zote sawa sawa Sheikh. Fanya sana hizo Ijumaa. Hii ni siri ya pili nakupa Sheikh. Siri ya tatu, jitahidi sana kuwa mtoaji wa sadaka Sheikh, na hasa katika masiku kama haya ya Ijumaa hizi, kusaidia wajane wasiojiweza, mafakiri. Ukiwa mtoaji, wallahi Mwenyezi Mungu atalainisha maisha yako, na anasema ndani ya Qur'an, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ama yule ambaye akamcha Mungu kisha akatoa na akasadikisha wema, fasanuyasiru lil usra, basi Mungu atamfanyia wepesi mambo yake kuwa rahisi. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule ambaye akafanya ubakhili akajitosheleza, basi huyo fasanuyasiru lil usra, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi mambo yake kuwa mazito. Kwa hiyo siri ya pili, jitahidi sana kukithirisha kutoa. Wewe chunguza hata duniani, watazame matajiri ambao wanaotoa toa sana sadaka, Mungu anawapa kila leo wanazidi kwenda juu kwa sababu ya kutoa Sheikh. Hii ni siri kubwa sana nakupa Sheikh. Kwa mfano sisi toka juzi jana mpaka leo tutachangisha chakula cha mayatima, futari, daku, lakini bado hali imekuwa dhaifu hali Sheikh. Pengine wewe uwezo huo unao, lakini maskini Mungu kama kheri kutoa Sheikh. Hizi ndio neema za kuendelea. Unakwenda kumfuturisha yatima Ramadhani, unakwenda kumsababishia apate daku wewe Sheikh. Unafikiri Mungu atakuacha hivi Sheikh? Hawezi kukuacha hivi Sheikh. Hii ni siri ya ngapi? Hii ni siri ya tatu. La kwanza, punguza madhambi. Siri ya pili, mswalie sana Mtume katika siku ya Ijumaa. Alafu siku ya Ijumaa kama leo, kithirisha sana kutoa sadaka Sheikh. Wallahi usikubali mpaka Ijumaa inapita hujatoa wewe sadaka. Ni mtihani. Ni mtihani sana. Mungu anafanya wepesi katika mambo yako. Ijumaa. Hilo katika siku ya Ijumaa. Jambo la nne na la mwisho nimalizie. Jambo la nne na la mwisho. Na hii kumswalia Mtume nilosema kuna siha nyingi sana, ukizihitaji nitumie message WhatsApp, nitakutumia siha kama nne hivi, swala kama nne tofauti tofauti za Mtume. Nitumie message katika namba zangu za WhatsApp. Kuna namba moja ya kawaida, wale wa WhatsApp watumie 0740 50 34 54. Na ukituma message ya kawaida tuma katika 0793 052 052, nitaipata message yako Sheikh. Jambo la nne na la mwisho, zidisha sana istighfar, kuleta sana istighfar. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila. Unazileta hizo mara kwa mara, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe asubuhi, iwe mchana, unaleta sana istighfari, unamtaka sana msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara. Kuleta sana istighfari kunazidisha sana mambo yako kwa mepesi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa wewe wingi wa riziki. Haya ni maneno sahihi kabisa, na yote niliyosema hapa haya yako ndani ya aya na yako ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi ndio siri nne leo nimekupa. Siri ya kwanza, punguza madhambi ndugu yangu. Punguza madhambi. Siri ya pili, mswalie sana Mtume katika siku ya Ijumaa kwa sifa yoyote sana. Siri ya tatu, Ijumaa kama leo, basi jitahidi sana kutoa sadaka, kusaidia wajane, wasiojiweza, mayatima na kadhalika na kadhalika. Lakini siri ya nne ni kuzidisha sana kuleta istighfar.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.